Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, ma nahala walidun waladah min nahl afdal min adabin hasan. Ndugu zangu, maana ya hadithi hii, Mtume anatoa kitu adimu, kitu thamin, ni dhahabu katika upande wa malezi, kwamba hajapata mzazi kutoa zawadi iliyokuwa bora kama kumfundisha mtoto wake ilmu, adabu iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo kumchukulia mtoto zawadi za kidunia kama kumnunulia gari, kumjengea nyumba na kumfanyia chochote kile katika mambo haya ya kidunia haijatosheleza. Zawadi iliyokuwa bora mtoto ni kuishi katika akhlaq, tabia zilizokuwa njema, tabia zinazotokana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inshallah khair, shima alaikum ndugu mnaonisikiliza, tutoe zawadi ya kuwafundisha watoto wetu tabia zilizokuwa njema. Pia nawahusia na kuwahimiza tusikilize chaneli yetu nzuri kabisa yenye kupendeza, Istiqama Swahili TV.